Karibu sana katika sehemu ya 12 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Mtunzi ni Mogi Shine, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Twaribu alijaribu kumshusha bibi naye akashangaa bibi ameshika mkono wa Irifati kwa akisema, "Irifati usiniache." Hadija alikodoa macho na alishatambua kuwa Irifati ni mtoto wa Harufani, lakini pia kwa mara ya kwanza Harufani akasikia Bibi Faru akimtaja Irifati kwamba usiniache, na alikumbuka jina la mwanae alikuwa akiitwa Irifati. Bwana bwana bwana. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 12 nitakujuza. Hadija akasema, mshusheni bibi, kwani amepatwa na nini? Irifati akasema amegongwa na baisikeli. Pale pale Twaribu akamnyanyua bibi yake na kumuingiza ndani akisaidiana na Harufani. Hadija akamtizama Irifati kwa jicho kali kweli kweli. Akatoa 10,000 haraka akampa dereva ile bajaji na kumwambia, mtoe huyu binti kwenye ile eneo haraka sana. Hadija akamshika mkono Irifati na kumsukumiza kwenye bajaji. Kabla hajazungumza, bajaji ikawa imewashwa na kuondoka. Hadija alihema kwa nguvu akisema, huyu mtoto amepajuaje hapa? Inawezekanaje mamangu anamjua huyu binti? Hadija akiwa anawaza vile, mara Harufani akatoka nje akauliza, yule binti aliyemleta bibi hapa ameshaondoka? Hadija akajisemea, nitahakikisha nampoteza ubinti na utaona naye tena. Akiwa anawaza vile, sauti ikasikika ikiuliza, hani huyo binti ameshaondoka? Ndiyo, ashaondoka. Hadija akajibu na kuingia ndani. Harufani akiwa na hamu ya kujua akauliza tena, mbona nimesikia mama yako akimuita huyo binti Rifati? Hadija aligeuka kwa hasira akajibu, sitaki maswali, mamangu ana hali mbaya. Baada ya kuwaza na msaidizi anataka kumjua binti asiyekuwa na maana yoyote ile. Mama yangu alimuita huyo binti hilo jina ulilosikia kwa sababu nilimsimulia kifo cha mke mwenza na nilimwambia kwamba alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Rifati, na ndio maana aliita vile. Na nilivyomsimulia alilia sana na kwenda sokoni, kwa hiyo hilo jina limemkaa kichwani. Hadija aliongea na kuingia ndani na kumwacha Harufani pasina kuelewa jambo lolote lile. Harufani alirudi ndani akiwa mnyonge, lakini alipotupa jicho sebuleni akaona picha ya marehemu mke wake akiwa amepiga na Irifati, na ndio picha iliyodondoka pindi bajaji ilipokuwa imeingia kwenye jumba la Harufani. Harufani alipoiona picha akaamini kweli alichokisema mke wake ni cha kweli kabisa, huenda alimsimulia mama yake, maana ameikuta picha iko pale chini. Harufani aliangalia ile picha na kurejesha mahali pake, na ndipo akaingia ndani na kuangalia bibi alikuwa anapatiwa matibabu nyumbani. Hadija akamtizama mama yake akiwa amelala kitandani, ikamjia sura ya mama yake na Delik aliyemuua akiwa anaona kama ni mama yake na Delik amelala vile. Hadija akawa anaona maruweruwe ule mwili aliokuwa anauona kama marehemu mama yake na Delik ukaanza kuongea ukiwa umetapakaa damu. Hadija akawa kama anasikia naambiwa, unaikumbuka sauti yangu? Ulinifanya hivyo, nafikiri kwamba mwisho wako utakuwa ni vipi? Si umeniua? Umefurahi sasa eh? Wakati Hadija anaona maluweluwe yale, akachukua kisu akataka kuchoma mwili wa Bifaru ambaye kwake alikuwa anaona taswira ya mtu mwingine kabisa. Lakini alivyojaribu kufanya vile, Twaribu akamshika mkono mama yake na kumuuliza, unataka kufanya nini? Mama, umepatwa na nini? Hadija akaanza kutetemeka mikono, akaachia kile kisu kikadondoka. Akawa anasikia sauti kali kipenya kwenye masikio yake. Sauti ilikuwa Mama Derek. Wakati alivyokuwa anamuua yule mama alilia kwa uchungu, basi ile sauti akawa anaisikia tena. Twaribu akashindwa kuelewa, akamchukua mama yake na kumpeleka sebuleni na kumwambia, mama, hebu rudi kwanza kwenye fahamu wako. Mama akamtizama Twaribu kwa uoga mkubwa akamwambia, mwanangu, nasikia kiu, naomba maji ya kunywa. Twaribu akashindwa kuelewa, akamwambia mama akae kwenye sofa, kisha akaliendea friji na kuchukua maji ya baridi. Alipompa mama yake maji, mkono ukaanza kutetemeka hadi glasi ya maji ikampokonyoka na kudondoka chini. Ile hali Twaribu akaiona, akamuuliza mama, una tatizo gani? Hiyo hali imekuanza lini? Hadija akamwambia, hapana, sio tatizo, hii ni hofu kuona mama yangu yupo kwenye hali kama ile, wacha nikalale. Hadija taratibu akaondoka na kuingia chumbani, lakini mkono unatetemeka na sio kawaida, japo yeye anachukulia masihara tu na yawezekana likawa ni tatizo kubwa. Ile hali ilichukua muda na hatimaye ilitulia na akawa sawa. Nyumbani alikopanga Rahma kuna binti alikuwa amesimama huku akimsubiri Rahma. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Rifati akiwa na mawazo kibao, hasa mama yake kuwa na hali mbaya, pia Kukutana na Hadija alichukia sana. Akiwa amesimama, sauti ilisikika ikiita, "Irifati, ni wewe?" Irifati kugeuka anakutana na rafiki yake kipenzi Rahma. Basi walikumbatiana. Rahma kwa sauti ya upole akauliza, "Hujaenda Tanga kwa nini?" Irifati machozi yakimtiririka akamwambia, "Mama yangu ana hali mbaya. Siku wakati naondoka tulivamiwa na mama akaipigwa mno. Pole sana rafiki yangu," Rahma alisema huku akifungua mlango. Irifati akauliza, mama wawili anaendeleaje? Na vipi Rehema, amepata afadhali? Rahma akapokea mkoba wake na kumwambia, kwa sasa hivi mama wawili anaongea vizuri kidogo. Sasa hivi sauti yake inasikika, ila Rehema bado hali yake sio nzuri. Hebu twende tukamwone kwanza. Na pia leo mama wawili anaondoka kwenye hospitali. Sasa akiondoka tena kukaa wakati na mara pa kuishi. Rahma akasema, Harufani ameniambia kwamba atampangia hata chumba ila sijajua. Basi waliondoka wote kuelekea hospitali na kumwangalia mama wawili pamoja na watoto wake. Kwa upande wa Deriki alijilaza kwenye kochi akiwa amevua shati na kufanya jeraha lake alilokuwa amechomwa na kisu na Twaribu lionekane. Deriki akiwa amepitiwa na usingizi, ndipo Mariamu akaingia na kuanza kumkagua Deriki, akamtazama machoni na kusema, anavutia. Akawa anajiuliza, nifanye nini ili anipende? Kama Irifati huyo mpenzi wake ashaondoka, hii nafasi ni ya kwangu hii. Miriam akatabasamu. Mara Deriki akafungua macho yake na kukuta Mariam akiwa anamwangalia. Akauliza, wewe unafanya nini? Mbona uniangalia hivyo? Mariam akainuka na kumwambia, hapana, ni bahati mbaya tu, hakudhamiria kufanya vile. Kisha akamwambia, shika dawa za kupunguza maumivu hapa. Derek akazipokea na kuzimeza, kisha akasema, natoka naenda mahali. Mariam akaushika mkono wa Derek na kumwambia, hapana, siwezi kuruhusu uende, labda tuende wote, uchelewe kupigana wewe. Derek hakuongea, akavaa shati na kuondoka, lakini Mariam alimfuata. Walianza kuzunguka jila da huku akipiga stori za hapa na pale. Nikuulize swali? Mariam aliuliza huku akimtazama vyema Derek. Uliza tu, Derek alijibu naye akijiandaa kujibu ile swali. Huwezi kumsahau yule Rifati wako na ukaanzisha mahusiano mapya? Ile swali la Miriam lilimfanya Derek asimame na kukumbuka maneno ya baba yake. Marehemu babake kabla hajafariki alimwambia Derek, mwanangu, naenda mbali na nikikutana na mama yako huko ninakoenda nitamwambia kwamba una mchumba anaitwa Rifati. Mpende Rifati na usimwache. Yale maneno ya baba yake alivyoyakumbuka akamtizama Mariam na kumwambia, siwezi kumsahau na siwezi kumwacha. Nitamtafuta kila mara. Mariam akajiuliza tena, kwa hiyo utaenda Tanga? Derek akajibu, ndio, nitaenda. Wakiwa wanapita maeneo walikuta gari ya kifahari imepaki kwenye baa moja ya kisasa. Derek akaitazama ile gari kwa muda mrefu sana. Mariam akauliza, mbona waitazama hiyo gari, umeipenda? Hiyo ni gari ya mamake na Twaribu. Na yule kijana unayemwona pale kazungukwa na watu wengi huwa analitumia ile gari. Derek akasogea karibu na kumtizama huyo kijana, ndipo akasikia vijana wakimpamba na kumsifu kuwa ni mwema sana. Kijana mmoja akaanza kuongea, sasa Freddy, unatembelea gari ya bosi wa kampuni kubwa Winners Group, halafu sisi washikaji zako hapo unatuacha tufanye michongo. Halafu sisi washikaji zako unatuacha tufanye mchongo wa kazi basi bwana. Freddy akiwa amelewa akaanza kuropoka kwa akili ya pombe na kuanza kutoa siri isiyostahili kusemwa mbele za watu. Alianza kubwabwaja. Yule mwanamke mke wa bosi Rufani watu wengi wanamuona kama malaika, lakini huyo Hadija ni shetani sana yani. Nimejuana naye tangu mara ya kwanza akinipa dili la kwenda kumwoa tajiri mmoja hivi miaka ya zamani kidogo, alikuwa maarufu sana Tanga, alikuwa anaitwa Ndevu Mbili. Derek kusikia jina la babake akataka kwenda kumvamia aanze kumpiga, na ndipo Mariamu akamshika mkono na kumwambia, hapana, usiende. Basi Fred akaendelea kusimulia. Aisee, nikiwa nimelishikilia nondo kubwa nilimpiga huyo tajiri Ndevu Mbili maeneo ya kiunoni, mzee akashuka kama gunia yani. Lakini kuja kugeuka nikakuta Hadija shamtoboa mke wa Ndevu Mbili kisu cha tumboni. Unajua kwamba niliogopa mzee? Aisee, niliogopa sana. Hebu tuache huko Tanga. Miaka kadhaa nyuma huko Dar es Salaam hivi akanipaga kazi ya kumua mke mwenzake. Naye nilifanya vile vile. Nilimua, ila Mungu anisamehe. Ndio maana nakunywa pombe ili nikija kwenda mbinguni nichomwe moto sana sana yani. Lakini huyo Hadija juzi amenipa kazi ya kumua mwanamke mmoja hivi. Aise, nilimpasua kichwa na nondo. Hebu kunyweni pombe. Fred Naira, na sasa hivi nimepewa kazi ya kumua binti mrembo. Nilisikia jina lake anaitwa sijui Irifaa, sijui Irifata, sijui nani, sijui, ila nikikutana naye namuua tu. Ndio maisha niliochagua mimi. Yale maneno Derek ameyasikiliza akasema, da, kumbe huyu amemua babangu. Aise, sasa huyu ndio nitamfuatilia, nitamuua kwa mkono yangu mwenyewe. Derek akiwa amechukia, Mariam akamvuta mkono na kumwambia waondoke.
Unanipeleka wapi wewe? Niache, siwezi kukubali mtu aendelee kujitapa tu wakati ameniulia mamangu na kumpatia babangu kilema. Mariam akamwambia, acha, kama upo hai acha, usihangaike. Upande wa pili Rahima akamuuliza Irifati, vipi, mbona kama tumbo lako linakuwa kubwa na umeanza kunenepa Irifati? Naona dai imekupenda eh? Yale maneno yalimfanya Irifati kunyong'onyea na kushindwa kabisa kuwa na ujasiri. Akainuka na kumwambia Rahima, nilishamwona mama wawili na Rehema wanaendelea vizuri, wacha mimi nitoke nje nikapunge upepo eh. Rahima akasema sawa, wacha nikambadilishe Rehema mdogo nguo maana leo tutaondoka hospitalini. Wakati Rahima anaingia ndani, Irifati akatoka nje, aligeuka na kutizama hospitali, kisha akashika tumbo lake ambalo lilikuwa na ujauzito, akajisemea moyoni, naondoka mbali sana, sitaki kuonana na wewe. Na hii mimba naenda kulea mbali kabisa, hata mama yangu akipona sitaki ajue kwamba nilikuwa na mimba ya mwanaharamu. Nisamehe Rahma, sitaonana na wewe tena. Rifati alizungumza yale maneno kwenye nafsi yake, kisha akaondoka kuelekea aliko mama yake. Wakati Rifati anaondoka, Harufani akawa ameingia. Harufani alienda moja kwa moja hadi aliko Rahma, akamuuliza Rahma, yule rafiki yako yuko wapi? Rahma akajibu, ametoka nje mara moja, vipi, kuna tatizo? Harufani akatulia na kuuliza, mamake na babake unawajua? Rahma akasema ndio, namjua tu mama yake anaitwa Nusura, lakini baba yake sijawahi kumuona hata sura yake. Lakini Rifati alikuwa anatumia jina la Rifati Hamis, hilo ndo jina lake. Harufani kusikia vile akasema, ni kweli mwanangu bado anaishi, ni yeye, ni yeye kabisa huyo. Harufani alitoka mbio mbio ili aende anakotibiwa Irifati, na huenda akamkuta Irifati amuulize ili aujue ukweli. Wakati Rifati anafika hospitali aliko mama yake, akakutana na Martha rafiki yake Nusura. Martha alikuwa na hasira. Alipomwona Rifati akamkamata na kuanza kumtikisa huku akimwambia, wewe ni chanzo cha rafiki yangu hadi uko kwenye hali kama hii eh? Ndio maana Nusura hakutaka kukutana na baba yako eh? Mama yako aliuliwa kikatili na leo hii rafiki yangu anakuwa kwenye matatizo kwa sababu yako wewe eh? Kwa nini ulikuja kwenye ulimwengu wewe? Martha alizidi kumtikisa Rifati na kumtikisa kichwa kwa nguvu, kisha akamsukuma huko na kumwambia, ondoka, sitaki nikuone, na huyu si mama yako. Mama yako alishauliwa, kaa mbali na huyu rafiki yangu eh? Hujui tulipotoka wewe. Rifati alimtizama Martha akimfokea mbele ya hospitali. Hakuwa na budi, aliamua aondoke eneo lile akiwa mnyonge kweli kweli, ana raha, machozi yanambubujika. Akaanza kukumbuka kipindi yupo Tanga alikuwa akipika wali. Nusura alivyokuwa anakuja, alimtizama Rifati na kusema, kila kitu unafanana mama yako hadi kupika. Rifati alivyosikia vile akauliza, unasemaje mama? Ndipo mama Rifati ama Nusura akamwambia, nimesema hivi, unapika kama mimi mama yako na kila kitu kinafanana nachokuwa napika mimi mama yake. Hivyo ndivyo Nusura alivyokuwa anazuga. Leo hii ameambiwa kuwa sio mama yake na aliondoka tu, hajui wapi anaenda, huku akiwa na mimba ya Twaribu na mimba inazidi kukua kila iitwayo leo. Harufani anafika kwenye hospitali, alimkuta mlinzi wake Juma, akamuuliza yule binti ambaye mama yake amelazwa hapa yuko wapi? Mlinzi akamsogelea Harufani na kumwambia, yule binti amefukuzwa na rafiki yake na Nusura, na nimesikia kwa masikio yangu kumwambia kwamba yeye sio mtoto wa Nusura kama silivyokuwa tunadhania kwamba huyo ni mtoto wake, na amemtimua kumwambia kwamba asije hapa tena. Harufani akachoka na kuuliza, kwa nini umemwacha aende? Kamtafute haraka sana umlete hapa. Mlinzi alitoka na kuanza kumtafuta Irifat. Wakati huo alishapanda daladala, hata ajui ni wapi anaenda, ameegemea dirishani, machozi yanamtiririka tu. Harufani akaamua kurudi kwenye hospitali yake ili kutaka kujua Rahma anaishi wapi. Akahisi huenda Irifat ameenda kwa rafiki yake Rahma. Upande wa pili, Deliki hakukubali kumwacha Fred akiwa hai baada ya kusikia kwamba akijitapa kuwa alitaka kumua baba yake na ndio akashirikiana na Hadija. Alichokifanya, alifuatilia lile gari alilokuwa anatembelea Fred, na alifika mahali akabanwa na haja ndogo kutokana na kunywa pombe nyingi, ikabidi apaki gari pembeni mwa barabara na kwenda kutafuta huduma ya choo aweze kujisaidia haja ndogo. Kutokana na kulewa sana, hakufunga mlango wa gari akauacha wazi. Derek alishuka kwenye bodaboda na kupanda lile gari la Fred, kisha akajificha kwenye siti ya gari. Baada ya muda Fred alirudi, akagua, aliwasha gari na kuanza safari. Akiwa anaendesha gari, simu ikaita, akachukua simu na kuweka sikioni na kusema, "Halo bosi." Sauti ikasikia ikisema, "Umelewa eh? Na hujamua huyo binti. Unategemea nini? Hadi sasa hivi binti amefika nyumbani ila bado babake hajamtambua." Fred akajibu, "Bosi usijali, nitamaliza. Pia nimekaribia kufika kwako hapa, nimekuletea gari lako." Simu ilikatwa na hapo ndipo Derek hasira zikamjaa na kujiuliza ni binti gani anatakiwa kuuliwa. Wakati huo hajui kama ndio kipenzi chake Rifati. Derek akiwa amejificha aliingiza mkono wake mfukoni akatoa kisu chake kisha akajitokeza na kumwekea kisu Fred na kumwambia, simamisha gari. Fred na ulevi wake akashtuka na kushika breki huku akiwa anauliza, we ni nani? Derek akabonyeza taa ndani ya gari akaiwasha huku akiwa amemwekea kisu Fred maeneo ya shingoni na kumwambia, mimi ndo mtoto wa Hussein ndevu mbili. Fred kusikia vile akahisi pombe inakata ghafla, akakumbuka tukio la zamani wakati anampiga mzee ndevu mbili Derek akiwa ni mdogo alikuwa akilia mno sana. Leo hii Fred akauliza, we mtoto ndo umekuwa hivi? Derek akatabasamu na kusema, ngoja kwanza nikuwekea alama. Kwanza kwa wepesi Derek akakata sikio la Fred sha. Kisha kile kisu kikampitia kwenye bega na kumwambia, sitakuua ila mpelekee salamu Hadija. Derek akamjaza Fred vitambaa mdomoni kisha akafungua mlango na kukimbia. Fred analia kama mtoto. Alivyotizama mbele kulikuwa na geti la kwa kina Hadija, akawasha gari kwenda kupata msaada. Wakati huo Derek alishakimbia na kuondoka. Tukirudi hospitali, Harufani akiwa anamtafuta binti yake walau wajuane, ile anafungua mlango wa wodi ama chumba alichokuwa anatibiwa mawili na watoto wake, anashangaa kumwona mama wawili amesimama. Mama wawili naye akamtambua Harufani akaita, shemeji. Harufani akiwa haamini naye akaita, ni wewe Zakia? Leo Harufani amempata mdogo wake na Zulfa ambaye ni marehemu na aliuliwa na Hadija. Zakia akiwa haamini machozi akaanza kumtoka, na siku zote anatibiwa na hakuwahi kuiona sura ya mtu aliyemgharamikia matibabu, kumbe alikuwa ni shemeji yake. Lakini upande wa pili Fredi anafunguliwa geti, anaingia ndani, anapiga ukunga kwa maumivu, ana sikio la kisu kimemkita kwenye bega. Hadija anatoka na kuta Fredi analia kama mtoto, kisu kimekitwa begani. Alivyotazama vizuri akakitambua. Mara ya mwisho alimwona Derek yuko nacho. Hadija kuona damu na kile kisu akauliza, umekutana na mtoto wa Hussein ndevu mbili? Fredi akiwa analia akasema, ndio ni yeye, amesema kwamba nikuletee sikio langu kama salamu. Hadija kusikia vile mkono wake ukaanza kumtetemeka. Hadija akadondoka kifudifudi, mkono unatetemeka na kichwa akawa anajigonga kwenye marumaru huku akikoroma. Bwana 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 bwana. Hali ya Hadija ilizidi kuwa mbaya, kugongesha kichwa chini kama mtu mwenye mapepo, lakini walinzi waliwahi na kumshika na kumnyanyua. Walimuingiza ndani moja kwa moja sebuleni, na kwa bahati nzuri dokta aliyekuwa akimtibia Bibi Faru alikuwepo. Naye alitoka na kuanza kumfanyia vipimo. Nyumba ya Rifani imekamilika kila kitu, huduma zote za afya unazipata. Dokta alichukua vipimo kwa umakini sana huku akionyesha kushangaa ugonjwa aliokuwa nao Hadija. Hakuwa na mtu wa kuuliza labda kujua huo ugonjwa umeanza lini. Ndipo dokta akaamua kufanya siri na kusubiri Hadija mwenyewe azinduke na amuulize mwenyewe huo ugonjwa wa kutetemeka mkono umeanza lini, maana hadi sasa unamletea madhara hadi kupoteza fahamu. Vile vile naye Fredi alitibiwa sikio lake alilokuwa amekatwa na Deriki. Dokta akiwa anaendelea na matibabu, ndipo Bibi Kifaru alipofumbua macho yake na kutizama watu waliokuwa wamemzunguka. Bibi Kifaru akauliza, Rifati mjukuu wangu yuko wapi? Nataka nisindikize bwawani nikatafute samaki. Yale maneno wafanyakazi hawakuyaelewa kwa sababu hawamjui Rifati. Kabidi dokta amsogelee Bibi Kifaru na kumwambia, bibi, huyo Rifati atakuja tu muda si mrefu, pumzika kwanza, ameenda dukani. Dokta alimwambia maneno ya faraja na dokta alijisemea mwenyewe kwenye nafsi yake, hii familia imekuwaje? Mbona kila siku mambo mapya yanaibuka? Hakupata jibu kabisa. Upande wa pili, Harufani baada ya kumpata shemeji yake alifurahi sana na kumwambia, tayari nyumba nilishaandaa, inabidi niwapeleke mkamie huko, na sikujua kwamba ni wewe ulikuwa unaumwa pamoja na wanao. Harufani akiwa anaendesha gari anaongea, lakini mama wawili machozi yanamtiririka. Alimtizama Harufani, anamkumbuka marehemu dada yake, hivyo anajikuta anamkumbuka mno. Safari yao ilishia kwa nyumba moja mpya ina kila kitu. Aliwaambia, karibuni, hii nyumba nimenunua kwa ajili yenu. Mwanzo nilipewa maelezo ya kuwa mwanamke anapitia maisha magumu, nikaona kwamba isiwe shida, wacha nimnunulie tu nyumba. Kwa bahati nzuri kumbe ulikuwa ni wewe shemeji yangu. Mama wawili machozi akiwa anamtoka anashindwa kutamka neno lolote lile, kwa furaha na matumaini ya kuishi tena yamerejea. Akamtizama Rehema baada ya kukatwa mguu na mkono, kwa sasa anatembelea baskeli ya kilema. Akamshika mwanae kichwa, akamshika Rehema mdogo na kumwambia. Arfani aliinama na kumchukua Rehema akamnyanyua na kumuuliza, baba yenu yuko wapi? Ile swali likamfanya mama wawili ainue kichwa na kujibu, hata sijui. Hata sijui aliko shemeji. Unaweza kunisaidia kumtafuta? Walau nimuone tu kwa mara ya mwisho.
Sauti ya mama wawili kwa sasa ilikuwa inatoka vyema kabisa, ameshapona. Ndipo Arfani akauliza, kwani aliondokaga muda? Ndio, aliondokaga muda ingali nikiwa na ujauzito wa mapacha. Sikuwahi kumuona tena. Na juzi juzi kijana mmoja hivi alikuja na akasema kwamba mume wangu yupo, lakini hajaniambia ni wapi anaishi kwa sasa. Arfani akauliza, au huyo mume wako alishaoa mwanamke mwingine? Lile swali halikupata jibu, wote hawajui kama alishafariki. Ilibidi wajifariji, huenda atarejea siku moja. Arfani akaendelea kuuliza, sasa inakuwaje umeungua moto pamoja na wanao? Mama wawili hakumficha shemeji yake, akamweleza kila kitu hadi Harufani machozi akamtoka na kuuliza, huyo Robert ni nani? Lakini kabla hajajibiwa, Harufani akakumbuka Twaribu alimwambia kwamba kuna tajiri anaitwa Robert anataka kuwekeza kwenye kampuni yake. Vile vile akakumbuka barua iliyoandikwa na Derek ikimsisitiza kwamba asikubali Robert awekeze kwenye kampuni yake, huku akieleza kwamba hana nia njema na kampuni ya Winner Group. Arfan akajaribu kusema matukio ila hakupata jibu kamili, ilibidi amwambie shemeji yake, nitalifanyia kazi na kuhakikisha kwamba waliokufanyia hivi watalipa kwa kila kitu. Lakini shemeji, nikuulize swali. Kipindi chote ulikuwa unaishi na Rifat na alikuwa anakuuguza, je, huyo ni mtoto wa nani? Lile swali likamfanya Mawili atulie kwa muda na kusema, huyo ni mtoto mwema kwa kweli, pamoja na mwenzake Rahma, ila sijui ni mtoto wa nani. Ila rafiki yake ni huyu Rahma na hata wazazi wake siwajui. Lakini yule mtoto anafanana na marehemu dadangu Zuruf, hadi ongea yake anafanana kwa kweli. Kwani sasa hivi ameenda wapi? Kila mmoja hakuwa na jibu, ndipo Rehema akasema, Rifat aliniambia kwamba hatarudi tena na anaenda mbali kwao kwa baba yake. Maneno ya Rehema yalizidi kumweka njia panda Harufani na kushindwa kuelewa kabisa kuwa Rifat ni mwanae ama si mwanae. Ikabidi aulize, we Rehema, ina maana Rifat alisema kwamba anaenda kwa baba yake? Rehema akiwa anakunywa juisi ya kijoti akasema, ndio, aliniaga mie tukiwa tuko pale hospitali na kuniambia kwamba nisimwambie mtu. Hapo Arfani akaishiwa na ujanja, akaamini Rifati si binti yake kwa sababu anaye baba yake kama Rehema anavyosema. Arfani akamwambia mama wawili, pumzika hapa, wacha mimi nirudi kazini, nitakuwa na kuja kukutembelea. Na wewe Rehema, inabidi uhamie hapa, hii nyumba ipo karibu na kampuni, kwa hiyo utakuwa unafika kazini kwa haraka zaidi na uendelee kumtunza vyema shemeji yangu. Rahma akaitikia, ndio boss, nitafanya hivyo. Basi Harufani akapiga hatua kadhaa ili atoke kwenye ile nyumba. Sauti ya mama wawili ikasikika ikisema, shemeji, nakuomba usimwambie mke wako kama tumeshaonana mimi na wewe, tafadhali sana, nipo chini ya miguu yako. Mama wawili akapiga magoti huku akimtizama Harufani kwa sura iliyojaa huruma. Harufani akashangaa na kushindwa kuelewa, ikabidi amjibu, sitamwambia, kwani kuna shida gani? Mama wawili akaendelea kutikisa kichwa kuashiria kwamba asimwambie kabisa mkewe kama amekutana. Harufani akatoka pasina kutoa jibu, ila akapata hofu, huenda kuna jambo, haiwezekani shemeji apige magoti akiomba asimwambie mke wake, tena anatoa machozi. Basi Harufani akaingia kwenye gari yake. Ndani ya stendi ya daladala Kimara, bibi Rifati akashuka akiwa hana ili wala lile, macho yake mekundu yakiashiria kwamba amelia kwa muda mrefu. Kelele za wapiga debe zilizidi kumchanganya Rifati hadi akashindwa kutembea, kichwa chake akiwa amebeba mambo mazito kweli kweli hadi anashindwa kutembea. Kuna daladala inakuja mbele yake, inakaribia kumgonga, dereva anapiga honi, Rifati hata hasikii. Mawazo yake yako mbali kweli kweli, anakumbuka mama yake Nusura alivyomlea. Inawezekana vipi leo ambiwe kwamba si mama yake tena afukuzwe? Rifati akajikuta anakuwa na mawazo mno. Ile daladala alimanusura imgonge, akatokea mama mmoja anauza ice cream za ukwaju, akamvuta Rifati wakadondokea pembeni. Maneno ya watu yalisikika, huyu binti huenda akili zake haziko sawa huyu. Yule mama baada ya kudondoka na Rifati, deli lake la ice cream likadondokea sehemu daladala ilipokuwa inapita, likapitiwa kwa juu. Watu wakamlaumu dereva na pia wapo waliomlaumu Rifati na kumwona kwamba binti aliyesababisha hasara kwa huyo mama. Huyo mama akainuka wa kwanza na kumuinua Rifati, lakini alipotazama shingo yake mama akagundua kitu. Yule mama akashusha macho yake taratibu hadi kwenye tumbo la Rifati, akagundua kwamba binti ni mjamzito. Yule mama hakujali kama amepata hasara, akamuuliza Rifati, una matatizo gani? Rifati hakuongea, hana hata neno la kujitetea. Mtoto wa kike machozi alianza kumtoka kuashiria kwamba mambo yanayomzonga ni mazito kweli kweli, anashindwa kuyapatia majibu. Hapo watu walijaa wengi wakimtukana Rifati na kumwona kwamba ni binti asiyejielewa. Machozi yaliendelea kumtoka Rifati pasina kuongea chochote, alionyesha sura kuwa ni mpweke. Yule mama akamshika mkono na kumwambia, nifuate. Rifati akiwa kama mdoli anakokotwa tu, walitoka nje ya stendi na yule mama akamuuliza, we binti, una matatizo gani?
Aliyekupa hiyo mimba ameikataa? Ndio maana kwenye hali ya mawazo kama hii. Rifati akaupeleka mkono wake kwenye tumbo lake akalishika na kumjibu yule mama, hata nikisema nikueleze hutaelewa chochote kile. Naomba unisamehe tu kusababishia hasara ya biashara yako. Yule mama akauliza, unaenda wapi? Au na wewe unaenda kutoa hiyo mimba? Yule mama aliongea kwa nguvu huku naye machozi yakimtoka, ikionyesha anachukia sana kuona dada mwenye mimba akihangaika. Rifati akajibu, ndio naenda kuitoa hii mimba, huku akilia. Yule mama kama naye amekuwa kichaka, mpiga kibao Rifati, akamwongezea kingine, akamshika nywele na kumtikisa huku analia. Unataka kufa na wewe? Unataka kufa na wewe? Niambie. Unataka kufa? Unataka kufa kama mwanangu? Kaburi hata bado udongo hujakauka na unataka kufa. Yale maneno ya yule mama yalimfanya Rifati anyamaze na kumtizama yule mama akiwa analia kwa uchungu kweli kweli. Yule mama naye aliona amekosea, akamwachia Rifati na kumwambia nisameni hasira tu. Mama akakaa chini na kuanza kulia kwa akisema, mwanangu Faidha, nisamee mama yako. Mungu akupunguzia adhabu ya kaburi. Kwa nini Faidha umeniacha mwanangu? Faidha, unasikia uko uliko? Tafadhali mwambie na wewe mwenzako asifanye hivyo. Mimi mama yako nilikosea kukuambia, sikutaki na hiyo mimba, na ndio maana ulichukua huo uamuzi. Faidha wangu, nisamee mama yako. Maneno ya yule mama yalimfanya Rifati anyamaze na kuanza kumnyamazisha mama watu. Watu wakajaa eneo lile huku watu wakisema, jamani, huyo mama si ndio aliyefiwa na binti yake mwezi uliopita? Maskini amemkumbuka binti yake. Sauti ya mtu ilisikia ikisema, huyo binti hapo ndo kamfanya huyo mama watu amkumbuke mwanae. Alifariki, sijui alikuwa anataka kutoa mimba, na ndio maana huyo mama amekumbuka binti yake aliyekuwa ametoa mimba na kufariki hapo hapo. Yule mama aliinuka na kuondoka huku akilia kama vile kuna msiba. Rifati ilibidi amfuate kwa nyuma. Haikuwa mbali, alimfuata hadi maeneo ya makaburini, na ndipo yule mama alienda kwenye kaburi la mwanae. Alienda kukaa huku analia kwa uchungu mno, akiita, Faidha wangu, amka basi, mama yako nimekuja. Faidha, amka, mama yako nimekuletea chakula. Yule mama akafungua mkoba aliofunga kiunoni, akatoa maandazi, akamwambia, Faidha, amka basi tule, mama yako niko hapa. Yale maneno ya yule mama yakamfanya Rifati kubujikwa na machozi. Akajiona amefanya makosa kumsababisha yule mwanamke ama mama Faidha amemkumbushia maumivu. Rifati alimwacha yule mama akalia hadi akachoka, akanyamaza, na alikula andazi moja, lingine akalibakisha na kuweka kwenye kaburi la mwanae akiamini kwamba atakula. Yule mama alinyanyuka na kumuuliza Rifati, kwa nini umenifuata? Rifati hakuwa na jibu, akabaki kimya kwa muda, akamwambia nisamehe. Yule mama akauliza, mama yako ama baba yako yupo wapi? Nikupeleke, usije ukathubutu kutoa hiyo mimba. Lile swali lilikuwa ni gumu, maana Rifati hamjui baba yake, na Nusura ambaye alikuwa anajua ni mama yake naye ni mahututi hospitali, lakini pia Martha alishamfukuza na kumweleza kwamba huyo sio mama yake. Rifati akajibu, simjui mama yangu wala baba yangu, ila aliyenilea hanitaki, amenifukuza pia na yuko hospitali ni mahututi. Rafiki yake ameniambia kwamba hataki kuniona. Mama Faidha akamtizama Rifati akamuuliza, aliyekupa hiyo mimba unamjua? Rifati akanyamaza kwa muda na kumwambia, simjui, tulikutana tu na wala sijui ni wapi aliko. Rifati akadanganya japo anajua mimba ni ya Twaribu. Yule mama akanyosha mkono na kutaka kumzaba kibao Rifati akasita na kushusha mkono. Akamuuliza, kwa sasa unaelekea wapi? Rifati akanyamaza kuashiria hata anakoenda hapajui. Yule mama akamwambia, nifuate. Walienda hadi kwa huyo mama, ila haikuwa mbali walifika, akamkaribisha. Yule mama akamwambia, kama unataka kutoa hiyo mimba ondoka kwangu, nisikuone. Na kama hutaitoa baki hapa hapa hadi utakapojifungua. Yule mama alikaa kwenye kiti na kumwacha Rifati akiwa amesimama. Dakika kadhaa zilipita ndipo Rifati naye akakaa. Alipotazama ukutani aliona picha Mafaidha akiwa amepiga na mwanae. Rifati akaogopa na kusema, ndio Faidha mwenyewe huyu. Kumbe alikuwa mtoto wa kipekee sana kwa huyu mama. Jamani. Mama Faidha akaingia jikoni japo kajumba chake kadogo, akatoka na sahani ya wali maharage akamwambia, kula iko chakula, nilimbakizia Faidha wangu. Naona kwamba hajala, basi kula wewe. Rifati akaogopa, ina maana huyu mama kila akila chakula na mbakizia marehemu akiamini kwamba atakula. Rifati japo njaa ilikuwa na mama vilivyo, alikula kwa woga mno.
maana ameambiwa chakula alibakiziwa marehemu ambaye alishazikwa wiki iliyopita. Jamani, Mama Faida akamwambia Irifati, utakaa hapa, ukichoka utaondoka. Najisikia mpweke sana kukaa mwenyewe baada ya binti yangu kufariki. Irifati alimtizama sana huyo mama pasina kusema chochote kile. Mwishowe akajisemea mwenyewe nafsini mwake, huyu mama wa namna gani huyo? Nimemkosea vilivyo, lakini bado ananipa hifadhi. Upande wa pili, bwana Harfani anarudi nyumbani, anamkuta mke wake alishazinduka, lakini akiwa mpole. Kazinduka wakati wa Bifaru yeye afya yake inatengamaa, ila naye kama akili yake haiko sawa. Alienda sebreni ambako Harfani amekaa na Twalibu akijadili masuala ya kampuni. Bibi aliwafuata kwa uliza, Twalibu, umerudi? Twalibu akajibu, ndio bibi, unaendeleaje? Bibi akasema, mie nishapona, ila naomba umpigie simu Irifati mwambie kwamba awai tuende bwawani tukatafute samaki, pia akanifulia na nguo zangu. Arfan na Twalibu akamtazama Bifaru mkononi, kweli alikuwa ameshika nguo yake. Twalibu akamwambia Harfani kwa mashaka huku akiwa anamtizama Bibi Faru kwa umakini kweli kweli. Twalibu akasema, bibi, huku hakuna bwawa, na wewe Rifati unamzungumzia ni Rifati gani? Hebu kampe dada wa kazi akufulia hizo nguo zako. Bibi akatikisa kichwa na kusema, nilimuona Rifati nilivyopata ajali. Alinisaidia na dokta ameniambia kwamba ameenda dukani. Mpigie simu mwambie Bibi Faru anakusubiri. Wakati huo Hadija hali yake naye sio mbaya, alivyoona bibi anataka kuharibu mambo akaenda ili amchukue kumpeleka chumbani, ndipo Twalibu akasema, huyo hakuwa Rifati. Kwani huyo Rifati ni nani? Mbona sisi hatumtambui? Baba, ngoja nimpeleke bibi ndani, maana naona hajapona vizuri huyo. Ile Twalibu anainuka, bibi akasema, ni yeye Rifati. Alilelewa na Nusura na si walikuwa majirani zangu kule Tanga. Tena kuna siku nilikuwa naongea na Nusura huyo mama Rifati, aliniambia kwamba huyo mtoto si wake, ila hakuniambia ni wa nani. Bibi Faru kusema vile, Twaribu akajikuta anakaa kwenye kiti kwa hofu kweli kweli, na Hadija alikuwa ameshika glasi ya maji naye akaachia pa. Akajaribu kuzungumza na kusema, Twaribu, muingize bibi ndani, anaongea vitu vya ajabu, hajapona huyo. Lakini Harfani akasema, mwacheni. Mkwe, huyo Rifati haukuambia mama yake na baba yake anaitwa nani? Bibi akasema, Nusura alisema baba yake yupo Tanga, ila najua kwamba yeye sio mama yake. Wewe Twaribu, mpigie Rifati twende bwawani bwana. Bibi alizidi kukoroga mambo, ndipo Harfani akauliza, unamjua huyo Rifati? Twaribu akajibu, simfahamu. Wakati huo Hadija akimtizama mume wake jicho baya kweli kweli, kisha akaondoka. Bibi Faru naye akaondoka na kutoka nje. Hadija akiwa ndani akasema, huyu mama yangu akiendelea kuleta mdomo mdomo wake hapa na mnyamazisha, sijali kama ni mama yangu. Hadija akahema na kufungua drawer ya meza yake chumbani, akafungua kiboksi kilikuwa na kichupa cha sumu. Hadija akasema, hii sumu nitamwambia anywe dawa, babu anaumwa na akinywa hataleta mdomo tena. Hadija akarudisha ile chupa ya sumu kwenye box na kurudisha kwenye drawer. Akakumbuka alimtizama mume wake alipokuwa ameambiwa Elifati alilelewa na Nusura. Arfani hizi habari zinazidi kumchanganya, anashindwa kupata uhakika Elifati ni mtoto wa nani, japo kuna baadhi ya vitu vinaonyesha Elifati ni mtoto wake, na kwa sasa Elifati hawajui yuko wapi. Twaribu naye alitoka nje kwenye swimming pool akiwa anaogelea, naye akiwaza endapo atampata Elifati lazima amuue kabla Arfani hajampata, na akiamini kwamba lazima mali za Arfani ziwe mikononi mwake. Unaona bana. Tukirudi upande wa pili, Derek akiwa ameegemea ukuta, bibie Mariam alimfuata na kumwambia, unawaza nini au unamwaza huyo Rifati? Ndiyo, namwaza Rifati. Twaribu alijibu lile swali Mariam hakulipenda, maana naye anampenda, ikabidi amwambie. Ina maana duniani mwanamke ni mmoja tu, Sinisha kuambia kwamba nakupenda wewe, na kama mtu hakutaki unashindaje kumsahau? Derek akacheka na kumwambia Mariam, je, nikwambia kwamba siwezi kumsahau utanifanyaje? Mariam akaondoka kwa hasira na kusema, sawa, kama hutaki kumwacha usinitafute na naondoka kweli. Nakaa na wewe nikiamini kwamba utagundua hisia zangu, lakini wewe kila siku tu unamwaza Rifati. Mambo mengi mazuri nimefanya na wewe, lakini bado hujawahi hata kunifikiria. Naondoka mimi. Kweli Mariamu hisia zake ni za kweli, akaingia chumbani akachukua nguo zake akaondoka. Wakati huo Derek akizani Mariam anatania. Mariam akakokota begi lake hadi kwa Raima anakokaa, lakini alipofika aliambiwa Raima amepakia vitu vyake na ameshakabidhisha chumba na sijui ni wapi alikohamia. Mariam akampigia simu rafiki yake Raima, naye akapokea, akamuuliza mahali alipohamia. Raima hakumficha, akamweleza hadi anapokaa.
Anafika Rahma anauliza, mbona upo na begi, kulikoni? Mariam akajibu, naomba nikae kwa muda hapa, nimegombana na Derek. Rahma akatabasamu akauliza, sababu ni nini? Mariam akasema, nakaa naye na nalala naye muda mwingi tu kitandani, halafu hata hajawahi hata kunifikiria, hata kufanya mapenzi na mimi, hata hajawahi kuwa na hisia na mimi. Ina maana mie ni mbaya? Najaribu kumtega lakini hajawahi kuvutiwa na mimi. Sasa nikae naye wa nini? Mariam anaongea kwa hisia hadi machozi yanamtoka, akauliza, eti Rahma, mie na kasoro gani? Nakaa na mwanaume nampenda, namjali, hata siku moja shetani hajawahi kutupitia, eh? Hata kama ni wewe usingejisikia vibaya? Si ni bora hata angenitongoza tu nikatae, eh? Hata kwa kuringa tu, japo moyoni nampenda, yeye hajawahi hata kunitamani tu. Anakaa kama mwanamke mwenzangu bwana. Yeye kila siku tu anamwaza Rifati. Hey, upande wa pili nako bwana, mambo si mambo. Bifaru amelala kitandani na nguo zake amezishikilia, amekataa kuwapa dada wa kazi akazifue na kusema kwamba anataka Rifati akamfurie. Basi akapelekewa chakula, bibi amelala na kujifunika na kusema, hicho chakula siri, nataka Rifati anipikie samaki. Nilivyokuwa Tanga nikiumwa alikuwa ananipikia samaki. Namsubiri Rifati aje anipikie tuende bwana tukafue. Dada wa kazi akatoka na chakula na kwa bahati mbaya akakuta Harfan na Hadija wamesimama hapo sebuleni. Harfan akauliza, mbona unarudisha chakula, bibi amekataa kula? Dada wa kazi akasema, hataki kula chakula alichopika mtu yeyote yule, anataka apikiwe samaki na huyo Rifati. Harfan akashusha pumzi kisha akaaga anatoka, lakini Hadija akasema, huyu bibi atakuwa anajua siri ya Rifati huyu, kinachotakiwa na maliza. Akaingia kwenye chumba chake akachukua kile kichupa cha sumu akaenda kwenye chumba cha Bibi Faru akakuta bibi amejifunika. Hadija akajisemea kwenye nafsi, mama utanisamehe kama kuishi umeishi muda mrefu na uzee wako usiniharibie maisha. Bado natamani pesa za Arfani mimi hapa. Nisamehe kwa kutoka kwenye ulimwengu. Basi Hadija akaita kwa sauti ya upole, mama amka, kunywa dawa, daktari amesema. Alafu Twalibu amemfuata Rifati anakuja kukupikia na kwenda bawani kufua. Bibi kusikia vile akasema, ni kweli? Hadija akasema, ndio, ndio mama yangu. Mama yangu mzuri eh. Hebu kunywa hii dawa hapa upone, uwe na nguvu ili uweze kutembea hadi bwawani eh. Hadija anaongea machozi yanamtoka na wanasema mama ni mama. Leo hii anampa mama yake sumu ili amuue asiweze kumharibia siri yake na tamaa ya kumiliki mali za Harufani. Bibi naye akili zake kama zimeruka, kainuka na kuipokea ile chupa ya sumu akasema, ni kweli Twaribu anaenda kumleta Rifati? Hadija akasema ndio, kunywa hiyo dawa haraka. Harfan naye akiwa kwenye gari anajiuliza, nitampata wapi Rifati? Akawaza, nikirudi nitamuuliza vizuri ubibi, inaonesha kwamba anajua kitu kuhusu huyu Rifati. Arfani alijisemea pasina kujua Bibi Faru ameshikilia sumu na akainywa, ndiyo kwa heri ya kuonana. Upande wa pili simu ya Mariam ikaingia ujumbe kwenye SMS. Mariam alipangusa machozi akatazama ule ujumbe, nani aliyemtumia? Alivyotazama jina Ruzuku. Mariam akatabasamu na kumwambia rafiki yake Rahma, Rahma, ujue Ruzuku tuliyesoma naye chuo leo hii kanitumia SMS. Sijui ana jambo gani na ni muda sana sijaongea naye. Rahma akauliza, anasemaje? Nimewamisa na Faidha. Hebu tupange siku tukawatembelee. Kabla Mariamu hajajibu akausoma ule ujumbe. Miriam akahisi mwili kukosa nguvu, akaachia ile simu ikadondoka. Rahma akauliza, nini, mbona unadondosha simu? Rahma akamtizama Mariam akashangaa kuona machozi yanamdondoka, ikabidi aokote simu na atizame ni kitu gani kinamliza Mariam. Rahma kutizama ile SMS na kuanza kuisoma. Rafiki yangu Miriam na Rahma, mie niko hospitali, mnisamee tu sikuambia rafiki yetu Faidha ameshatangulia mbele za haki, mwezi umepita sasa. Na mimi nilipata mshtuko na sijui hata kinachoendelea kwa sasa. Bado nipo hospitali. Ule ujumbe ulisomeka hivyo na Rahma alivyomaliza kusoma machozi yanamtoka, akamwambia Miriam, tuende sasa hivi Kimara nikaone hata kaburi lake tu. Pale pale wakaanza safari ya kuelekea Kimara kwa Faidha, huku Bibi Faru naye akiwa anapeleka mkono kwenye kinywa na kuinywa ile sumu aliyokuwa amepewa na Hadija ambaye ni mwanae wa kumzaa. Leo hii anamuua mama yake huku alishatambua akili ya mama yake haijatengamaa bado, hivyo anaweza kuongeza majambo. Bwana bwana bwana. Wanaosemaga mwisho wa ubaya ni ubaya, lakini ukitenda wema unaweza ukatenda leo wema, lakini wema huo ukakufuata si wewe tu, hata kwa vizazi vyako vijavyo.
Naamini katika simulizi hilo jambo unaliona. Ukitenda baya leo, jua kwamba hilo baya litaendelea kufuata hata kama si wewe basi na vizazi vyako. Vivyo hivyo jema pia ukitenda litaendelea kuenda na wewe. Huu ni mwisho wa sehemu ya 12. Tukutane katika sehemu ya 13 tujue mwisho wa ubaya ni nini na mwisho wa wema ni nini. Mambo yanazidi kunoga ndani ya Unaikumbuka Sauti Yangu. Bana ndio. Tukutane katika sehemu ya 13.